Tunaendelea kumshangilia Kristo mfufuka na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya upendo na huruma yake, hasa kwa kumtoa mwana wa pekee kwa ajili ya ukombozi wetu, maana amefufuka na ameshinda mauti. Hivyo tuna kila sababu ya kufurahi na kumshukuru Mungu, maana ufufuko wake umefungua mlango wa uzima wa milele. Hivyo tunaweza kuhusiana naye tena Mungu baada ya muda mrefu wa kukaa pasipokuwa na mahusiano na Mwenyezi Mungu. Hivyo ufufuko wake umeleta matumaini na umeleta mapatano kati yetu na Mwenyezi Mungu, lakini kati yetu na jamii mbalimbali. Mmesikia katika somo la kwanza kutoka kitabu cha Matendo ya Mitume jinsi Mtume Petro anavyoendelea kushuhudia juu ya ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo, hasa akianzia kuelezea juu ya maisha ya Yesu na kazi aliyoifanya hapa duniani na jinsi ambavyo alivyoteswa na kuuawa, lakini kifo chake ambacho kilileta pengine hofu kwa wanafunzi ambao waliogopa baada ya kuona Yesu ameuawa. Lakini Yesu hakuendelea kubaki kaburini. Yesu alifufuka. Ndivyo Mtume Petro anavyoshuhudia na anatueleza kwamba tukio la ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo lilikuwa limetabiriwa karne nyingi kabla hata ya Yesu kuzaliwa, ambapo anasema kwamba Mfalme Daudi alikuwa ameshaliona tukio hili la ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo na jinsi alivyotukuzwa. Hivyo Mtume Petro na wenzake wanaendelea kumshuhudia Kristo mfufuka na wanapata nguvu na ujasiri wa kumshuhudia baada ya ufufuko, na kwamba hawana hofu tena kama ilivyokuwa kabla hajafufuka. Hivyo na sisi basi tunahimizwa tuendelee kumshuhudia Kristo mfufuka, kama tunavyosikia katika somo la Injili kwamba wanawake waliokwenda kaburini walikuta kaburi liko wazi na wakapeleka habari hizo kwa wanafunzi wa Yesu. Hivyo hao wanawake waliendelea kutoa ushuhuda juu ya ufufuko wa Yesu. Lakini tunaambiwa kwamba makuhani na wakuu wa baraza la Kiyahudi baada ya kutaarifiwa na maskari kwamba Yesu amefufuka, walikula njama, wakapanga kusema uongo, wakawahonga hawa maskari waseme uongo kwamba Yesu ameibiwa. Maskari hawa waliingiwa na tamaa ya fedha ili waweze kupotosha ukweli, na hawa makuhani walitumia nafasi zao, vyeo na mali kupotosha ukweli. Pamoja na kwamba walitumia nguvu kubwa kupotosha ukweli juu ya ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo, lakini habari hii ya ufufuko wa Yesu hawakuweza kuizima.
Habari hii iliendelea karne na karne mpaka leo tunaendelea kumshuhudia Kristo mfufuka. Hivyo basi nasi tunaalikwa kuepukana pengine na tamaa ya mali ili kupotosha ukweli. Maanake tunapoingiwa na tamaa tunaweza kufanya lolote lile ovu kama walivyofanya hawa maaskari. Hivyo basi sisi tunaalikwa tusiwe hivyo, tusitumie vibaya pengine mali au fedha kupotosha ukweli, na pengine tusitumie vibaya nafasi tulizonazo au madaraka kupotosha ukweli au kugandamiza wengine walio wanyonge. Hivyo tunaalikwa basi tuendelee kumshuhudia Kristo kwa maneno yetu, matendo na maisha yetu mema. Hivyo basi tutakuwa kweli ni watu wa ufufuko. Leo hii tunawabatiza watoto wadogo ambao kwa njia ya sakramenti ya ubatizo watazaliwa upya, watakuwa watoto wa Mungu, watakuwa viumbe wapya. Hivyo ubatizo ni wa muhimu sana kwa mwanadamu, kwa maana unafungua mlango wa wokovu kama tunaposoma katika Injili ya Yohani sura ya 3, hasa tukirejea mazungumzo ya Yesu na Nikodemo. Yesu anamwambia Nikodemo kwamba lazima mtu azaliwe mara ya pili kwa maji na Roho Mtakatifu kama anataka kuingia katika ufalme wa mbinguni. Hivyo ubatizo ni wa muhimu sana kwa mwanadamu, ni mlango wa wokovu na unafungua pia milango ya masakramenti mengine. Kwa njia ya ubatizo tunaondolewa dhambi ya asili, lakini kwa wale ambao wanabatizwa wakiwa watu wazima kama waliobatizwa siku ya Jumamosi usiku, ubatizo huwaondolea dhambi ya asili na dhambi zingine zote ambazo walitenda wakati wakiwa watu wazima. Hivyo ubatizo ni wa muhimu sana katika wokovu wa mwanadamu. Watoto wanaobatizwa wao hawawezi kukiri na kuingama imani ya kanisa, ila watu wazima kama waliobatizwa Jumapili, wao hukiri na kuiungama imani ya kanisa kwa sababu tayari wanaelewa nini kinachofanyika. Lakini kwa watoto huwa ni tofauti. Wazazi na wasimamizi hukiri na kuiungama imani ya kanisa kwa niaba ya watoto wao. Hivyo wanapofanya hivyo, wana wajibu mkubwa wa kusimamia hiyo imani kwa watoto wao. Wana wajibu mkubwa wa kuwalea watoto wao kiimani mpaka watakapokuwa na uelewa na kuweza kujua nini kinaendelea na kutambua kati ya mema na mabaya. Hivyo wazazi wa watoto mna wajibu mkubwa wa kusimamia hiyo imani. Usione sifa kwamba unasimamia watoto wengi kwa wasimamizi. Utambue kwamba umepata majukumu makubwa ya kulea na kusimamia imani ya kanisa kwa hao watoto. Kwa hiyo Watoto watakaobatizwa leo hii ujue kwamba tangu leo mna kazi kubwa ya kufanya. Msiishie tu hapa kanisani kusimamia. Kuna wengine huwa wanaishia tu hapa kanisani, wakishamaliza kusimamia basi wanafikiri kwamba wamemaliza kazi. Basi mtambue kwamba mna wajibu mkubwa, msiwatelekeze watoto wenu wa kiroho. Kwa hiyo mna wajibu kama wa wazazi wa kuwazaa hao watoto. Hivyo taratibu, mna wajibu wa kupandikiza hiyo imani, kuhakikisha kwamba taratibu wanapokuwa basi wanapata mafundisho ili waweze kuelewa imani ya Kikristo. Lakini mna wajibu kama wazazi kuwafundisha watoto wenu na kuwasimamia. Sisi nasi tulibatizwa, tulishiriki kifo na ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo kwa sakramenti ya ubatizo kwa maji na Roho Mtakatifu. Hivyo nasi tumeungana kwa namna ya pekee. Mtu anapobatizwa anaanza safari, inakuwa ni mwanzo wa safari kuelekea kwenye wokovu, kuelekea kwenye uzima wa milele. Na safari hiyo inahitaji kusimama imara katika imani, inahitaji uvumilivu, lakini inahitaji kutoa ushuhuda wa maisha yetu tunavyoishi kwa maneno na matendo yetu. Hivyo katika safari hii ya kuelekea uzima wa milele tunakutana na mambo mengi, tunakutana na changamoto, lakini tunapaswa kusimama imara, tusikate tamaa, tusirudi nyuma. Kuna wengine wakishabatizwa baada ya muda fulani kurudi nyuma, kurudi katika njia ya zamani, katika utu wa kale. Wanasahau ahadi zile walizoahidi za ubatizo. Hivyo basi tunaalikwa tuendelee na safari tuliyoanza ya kuelekea mbinguni siku ile tulipobatizwa. Tuendelee kusimama katika imani. Tumwombe Mwenyezi Mungu awe pamoja nasi katika safari yetu, tuweze kufika salama, tusirudi nyuma, tusikatishwe tamaa pengine na magumu tunayokutana nayo katika maisha yetu ya kila siku ambayo yanatikisa imani yetu, yale ambayo yanatusonga. Basi tumtegemee Mwenyezi Mungu, tusimame imara, tuendelee na safari na tuendelee kuwaombea hawa watoto watakaobatizwa leo hii, wajazwe neema za Roho Mtakatifu. Mungu awe pamoja nao, waweze kukua katika imani. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa hivi.